Kikao cha washirika wanaosimamia na kushughulikia masuala ya mazingira kutoka taasisi za umma, binafsi pamoja na zile za kimataifa walikutana kujadili ujio wa mashua hiyo chini ya mwenyekiti wake naibu katibu mkuu wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ndugu Abdalla Hassan Mitawi, kilichokutana Vuga mjini Zanzibar. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa mazingira Zanzibar ndugu Juma Mjaja aliwaeleza wajumbe wa kikao hicho kwamba lengo la mashua hiyo ni kuihamasisha jamii juu ya kuelekeza nguvu zao katika kukabiliana na uchafuzi wa mazingira yanayoleta mabadiliko ya tabia nchi duniani. Ndugu Mjaja amesema tarehe 7 Februari, siku moja baada ya kuwasili mashua hiyo, kutakuwa na uzinduzi wa usafi wa mazingira katika pwani ya Forodhani utakaoshirikisha taasisi tofauti zinazojishughulisha na masuala ya mazingira hapa Zanzibar. Naye kwa upande wake, ofisa wa uratibu katika masuala ya mazingira ya Umoja wa Mataifa nchini Tanzania, Bibi Clara Makenya, amesema usafishaji wa mazingira katika pwani ya Forodhani utaongozwa na muungano wa taasisi za kimazingira ya Let's Do It Campaign Zanzibar. Bibi Clara amesema yapo matarajio makubwa kwa rais wa taasisi ya mazingira ya Umoja Mataifa kuhudhuria kampeni hiyo ya dunia ya uzinduzi wa usafi wa mazingira hapa Zanzibar.
Hii campaign ilianzishwa na nchi ambayo huyu mkuu wa president wa UNEA anatokea, ilianzishwa Estonia. Kwa hiyo ni connection nzuri sana kwa yeye kuwepo hapo na kukuta kwamba kuna wadau wa namna hiyo hapa Zanzibar.
Amesema inapendeza kuona wakati watu mbalimbali wameshaonyesha nia ya kushiriki kampeni ya uzinduzi huo, hata uongozi wa mahoteli yaliyopo visiwani Zanzibar yameonyesha nia pia ya kupunguza matumizi ya plastiki katika shughuli zao za kila siku.
Kwa hiyo wataongoza.
Akitoa shukrani zake, mwenyekiti wa kikao hicho akiwa pia ni naibu katibu mkuu ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ndugu Abdalla Hassan Mitawi amesema Zanzibar kama vilivyo visiwa vingine duniani imepata heshima hiyo kutokana na mikakati yake ya kupiga marufuku mifuko ya plastiki. Ndugu Mitawi amesema Zanzibar imeanza kupiga marufuku mifuko ya plastiki tokea mwanzoni mwa miaka 90 licha ya kupata vikwazo mbalimbali vilivyosababishwa na baadhi ya wafanyabiashara, lakini imeweza kufanikiwa vyema na kuwa mfano kwa nchi zilizo ukanda wa Afrika Mashariki.
Zanzibar tukiwa kama ni kisiwa, lazima tuwe mbele zaidi katika vita hivyo vya matumizi yasiyokuwa sahihi ya mifuko ya plastiki.
Alieleza kwamba mataifa mengi ulimwenguni hivi sasa yako katika kampeni maalum ya mapambano dhidi ya bidhaa zinazotokana na plastiki, ambazo alizishukuru taasisi za Umoja wa Mataifa kwa msimamo wake wa kuunga mkono kampeni hizo. Ndugu Mitawi alifahamisha kwamba harakati hizo zitaendelea kuiweka Zanzibar kuelekea katika mafanikio ya kujitangaza kiutalii duniani kutokana na ujio wa viongozi waandamizi wa Umoja wa Mataifa wanaoshughulikia mazingira kushiriki kwenye uzinduzi huo muhimu. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.